Mjomba, na wewe nataka nijue huyu mwanamke kweli ulimuoa ana akili timamu kichwani mwake? Kwa sababu ni mtu gani ambaye anakutana na kila mtu anaanza kukoroma tu, anakoroma tu, yaani hata ajue anamkoromea nani, halafu ana makasiriko wakati wote. Yaani ni mtu gani ambaye ana hasira katika jumba lote hili lilivyokuwa lizuri na maua yanavyotiririka? Yaani mtu anakasirika tu, ukimkuta hiyo ni sura kama ya babu yake vile wakale. Huyo mke wako yaani ni kunitukana tu.
Kwa kweli mjomba, nasikitika sana. Sikujua kama na wewe pia anakupa usumbufu. Niliona kama wewe ni mtu mzima kwake kidogo angesikia aibu. Hawa ndo wanawake tunaowaoa mjomba, lakini tutafanyaje? Ndo tayari tumeshakuwa nao na familia, hatuna popote pa kuweza kukimbilia. Mjomba, tayari tatizo nimeshalivaa, sina namna ya kuweza kufanya. Kwa hiyo mimi nikuombe radhi mjomba, kwa niaba yangu, nisamehe mimi.
Yaani nilimwambia mjomba, kwa wakati mwingine naweza nikampiga makofi kwa sababu ananiambia vitu ambavyo mjomba mimi mwenyewe sivielewi. Mjomba, mpaka mimi naamua kuja hapa nyumbani kwako. Ina maana mimi sina undugu na mama yako. Mama yako angekuwepo hapa, sina maana angekuja. Ndo vitu kweli angekuwa nakutana navyo. Mjomba, mimi nimekuja hapa kwa sababu nina shida. Sasa ungesikia nimekufa huko kijijini, ndo ungekuja kweli kushangilia. Ah, huyu mke wako adabu hana. Inabidi ukae naye chini uzungumze naye, ajue kwamba mimi ni mjomba, natakiwa kuheshimika na sio kunitukana tu. We mjomba huna matatizo, lakini huyu mke wako.
Nimekuelewa mjomba wangu, na ndio maana nikasema naomba nisamehe mimi, na nitajitahidi kuweza kuzungumza naye na kuhakikisha kwamba anamheshimu kila mmoja ambaye yuko katika hii nyumba. Najua kwamba mke wangu ni mkosefu na najua kwamba ana mdomo kweli kweli, lakini nilikuwa sijafikiria kama anaweza kufika mpaka kwako mjomba. Huu ni ukosaji wa adabu, kwa sababu wewe ni sawa na mzazi wangu. Kama anaweza kumtusi mzazi wangu, maana yake ni nini? Haniheshimu hata mimi mume wake. Hiyo ndo changamoto.
Mjomba wewe, huyu unamlazia damu. Mpige hata makonde matatu manne, mshtue hiyo akili yake, ajue kwamba kweli wewe ni mume wake. Mjomba, unatafuta vitu vyote hivi, unatafuta mali zote hizi, kweli sisi ndugu zako hakukaa na shida? Yaani tunakuja kwako hata kwa furaha hatuwezi kukaa tena. Ah, mjomba nawe, hebu fanya kitu mjomba wangu.
Nilikuwa na Mohana, niliamua kumtoa auti kwa sababu kiukweli alikuwa anaonekana kama ana mawazo mengi katika akili yake. Nimeenda mpaka nyumbani kwake, nimemwona kaka yake, kumbe wako familia hapa. Nimemwambia Mohana tunaweza kumsaidia, naweza kuzungumza na baba akapata kazi hata ya upishi pale au usafi, akapata pesa nyingi zaidi kuliko hizo anazoingiza katika hiyo baa. Unalionaje hilo shangazi? Uone kama ni jambo zuri? Oh, ni jambo zuri na unafanya vizuri Cindy. Mimi napenda namna unavyoishi na kila mmoja. Mama yako amekulea vizuri, lakini unafikiri kwamba akienda katika ile kampuni Sia atamwacha kweli? Hivi unajua Sia ni kama kirusi, kama virus. Nisamehe kwa kumsema mama yako wa kambo, lakini sina njia nyingine. Yaani yule mtoto sijui amemkosea nini Sia, hataki kumwona hata katika macho yake. Yaani Sia ni kuongea tu, kila anapokuja amebeba kitu kipya, kila anapokuja ana kitu kipya. Hivi shangazi, tukimsikiliza mama tu unafikiri tutafanya mambo yetu? Mama ndivyo alivyo, ndio tabia yake, ndio hulka yake. Hamheshimu mtu, aheshimu mipaka. Mimi nilijua ni kwangu tu, lakini siku nilipomkuta alivyokuwa anajibishana na wewe, nikaona tena ni kitu gani hiki. Jana tena kajibishana na mjomba, wamejibishana kweli kweli. Sasa ni nini hiyo eh? Mjomba wa baba wamejibishana naye, sijui hata nisemeje. Mjomba, walikuwa unabishania nini? Kwa nini hukuniita? Kwa sababu huyu Sia kuna mtu ambaye anabidi amtulize, na huyo mtu atakuwa mwingine ni mimi. Yaani sasa hivi safari hii nikimkuta anamsema mtu yoyote, nakwambia nitamvaa kama gharika, kwa sababu najua kakaangu anamjua mke wake. Sijui kwa nini kaka Frank aongei na mke wake eh? Hii sasa inafika mbali. Mjomba yule ni mjomba wetu, hapaswi kumfanyia hivyo vituko anavyomfanyia. Sijui kwa kweli anti, lakini mjomba alimwambia kwamba lazima aje amwambie baba. I hope mpaka sasa hivi atakuwa amemwambia baba, kwa sababu lile sio jambo la kawaida. Unamtukanaje mtu mzima namna hiyo? Yaani mama hana adabu hata kidogo.
Hebu angalia hivi vigagula viwili, mmekosa kazi za kufanya.
Mmekaa katika nyumba yangu, mnakula chakula changu na bado mnaanza kunipigia kelele. Mnanisema, mmekaa wambea wakubwa nyie. Mnashindwa kufuata kilichowaleta hapa. Mnakaa mnamzungumzia Sia, Sia, Sia. Nyinyi ni kina nani takataka wakubwa nyinyi? Mnafikiri mnaweza kuja na kuanza kuongea tu katika nyumba ya watu? Ni nyumbani kwenu hapa. Waangalie kwanza. Mbuzi wawili nyinyi mliokosa sura.
Tunaweza kuwa tumekosa sura, lakini hatujakosa sura kama wewe. Hebu mwangalie Sia. Mwangalie huko kama dondora wewe. Huna akili. Mwanamke mtu mzima umeolewa katika ndoa yako, sijui una kazi gani ya kugombana na watu. Wewe kila siku kwako wewe una hasira. Kila siku kwako wewe una makasiriko. Useme wewe una kitu gani bwana? Sura yenyewe huna, umbo lenyewe limechachuka, huna kitu chochote. Uko kama jongoo tu. Kama kitu kilichojisokota, akijua hata kitajikunjua lini.
Eti unasema nini wewe? Wewe msimbe usiyekuwa na bwana. Una kazi ya kutawanyika tu katika majengo ya kaka yako. Unasema nini? Mimi nimekosa sura. Nimekosa sura alafu nikawa na mume. Nina watoto, nina familia. Wewe mwenye sura umefanya kitu gani? Una kazi ya kusugua tu. Ukitoka kusigina kiti changu cha jikoni, unasigina makochi. Ukitoka kwenye makochi unasigina ukoka. Una nini cha msingi? Mjinga mkubwa wewe. Huna akili. Sura imekuparama, utasema vile basi ambalo limechoka.
Mimi namwonea huruma kakaangu aliyekuoa wewe, kwa sababu hukufaa kuolewa. Sia, umedoda, umechakaa kwa roho yako mbaya. Angalia wenzako tunavyonawiri na kujinenepea na kung'aa, lakini wewe kila siku umechakaa. Alafu nataka kusema nini? Unafikiri kwamba utanipandishia sauti mimi? Ngoja nikwambie kitu wewe, wifi kigagula wewe, nikuweke katika sehemu yako. Wewe sio chochote, sio lolote. Darasa la 7B huko ulikotokea wewe, hata hamna mtu yoyote hapa amepita. Umesahau tulikutoa kwenye nyumba za tembe wewe. Sasa unaleta jeuri hapa.
Kwa taarifa yako, ilikuwa ni kipindi kile ndo nilitoka katika hizo nyumba. Lakini kwa sasa hivi mimi ndo mama mjengo. Haijalishi kwamba ulikuwa ni mjengo wenu wa familia, lakini kaka yako ndiye aliyekuwa kiongozi wa familia. Kwa hiyo usije ukanipigia kelele. Sifanani na wala sionekani kama maskini. Omba omba mkubwa wewe. Wacha kukaa katika mgongo wa kaka yako. Fanya kazi na wewe uweze kupata vya kwako.
Kazi gani unayoijua wewe? Hata kusoma na kuandika hujui. Kazi ipi hiyo unayoiongelea? Hebu mwangalie mwanamke wewe. Yaani uko kama fuko wewe. Uko kama karungu yeye. Huna chochote unachokijua wewe. Ndio maana ubongo wako kila saa umetawaliwa, anachukua mali, anachukua mali, anachukua mali zipi? Wakati mali tayari ni za kwangu. Wewe kwenye hati ya nyumba wewe jina lako lipo. Frankie T, unafikiri kuna chochote utakipata? Kwa taarifa yako, utasugua gaga mpaka kiama kikupate. Na macho yalivyokutoka vile, utasema mapera ambayo yamekatwa katikati yaliyooza. Mjinga wewe.
Ina maana unanitishia mimi kwa mali? Ngoja nikaongee na Frenki, utaona kama hata unipe hizo mali zote.
Cheki hili jinga jamani, akupe mali gani? Mali ziko kwenye makaratasi bibi we. Watoto wako wanaweza wakapata mbili tatu, lakini sio wewe. Utamiliki tu iko kiwigi ulichokivaa Januari mpaka Disemba mpaka kinanuka ubongo iko. Ndicho utakachomiliki. Mwanamke mchafu kama kitu gani? Kusafisha tu chumba chako uwezi. Una kazi ya kukaa hapo. Ade, njoo nisafishie. Yaani umelala kitanda na mume wako alafu mfanyakazi ndo akakitandike. Wewe unajiona una akili wewe? Una akili matope, ushubwada mtupu. Dada Irene, kama shemeji na mke wake, maana yake hata ikifika wakati wa kujifungua utapata shida. Eti dada Irene, ni nani ambaye atakaye kusaidia? Si ungemwambia basi shemeji atafute mtu ambaye utaweza kukaa naye, kwa sababu unajua kwa sasa hivi wewe huwezi kufanya kazi yoyote. Ni lazima mimi nikatafute kazi, niweze kupata kazi tuweze kumtunza mama yetu. Hatuwezi kutegemea pesa zilizoko mikononi mwa watu, kwa sababu hatujui kesho na kesho kutwa kama tutaendelea kumtunza mama. Alafu na wakati unajua maradhi yake.
Hilo unalosema ni kweli mdogo wangu, na ndio maana nilikuwa namkazania huyu baba aweze kunifungulia biashara, kwa sababu tayari mimi ni mjamzito na nikijifungua hapa na kazi ya ulezi. Maana yake ni nini? Nisipokuwa na biashara, siku akikata matunzo, hata mimi mwenyewe sitokuwa na mahali pa kwenda. Kwa hiyo mdogo wangu, usifikiri kwamba si wazi. Nawaza, naelewa maisha ambayo tumetoka, naelewa namna gani ambavyo tunatakiwa tumhudumie mama yetu. Naelewa mdogo wangu, sio kwamba nimekaa tu nikatuliza akili, hapana. Hata mimi pia nawaza.
Kwa sababu nimesema hivyo kwa sababu pia hatutakiwi tuanze kukaa na kuanza kumfikiria, kumpa mizigo yetu. Atatuchoka na mwisho atakukimbia. Alafu atakayepata shida ni wewe Irene na mimi pia, kwa sababu mimi ndo ambaye ninakaa na mama. Unaona, mama tumemwambia akae katika ile nyumba, amekataa. Amesema hawezi kukaa kwa furaha akajisahau kumbe pale sio nyumbani kwake. Kwa hiyo Irene, kiukweli najua changamoto unayopitia, lakini itabidi ukabiliane nayo.
Naelewa mdogo wangu, lakini mama hakupaswa kufanya vile. Angekaa tu. Sasa kuna haja gani ya kulipa kodi kule wakati hapa panalipiwa kodi? Angekaa hapa na ikija ikitokea labda kitu chochote, maana yake situngehama sote. Hicho ndo nilichokuwa najaribu kumwambia, lakini mama ni kama vile hakunielewa. Alifikiri kwamba mimi nimemwambia kwanza tuhamie hapa tu kwamba pote pote. Hapana, kwa sababu kwa sasa hivi Peter analipa kodi, tungeweza kukaa na hiyo kodi ambayo tunalipa kule tungemtunza nayo mama. Hebu jaribu kuongea naye aweze kufikiria hilo, Barbara.
Kiukweli nitajaribu, lakini sikuahidi kitu chochote. Unamjua mama yako, akishaamua ya kwake hakuna mtu ambaye anaweza kumbadilisha. Hivi mama, umewezaje? Umewezaje kumtolea Ruthi maneno mabaya namna hiyo? Nimemleta Ruthi hapa ili muweze kuja kupatana, muweze kuja kuongea, na bado ulimtukana. Mama, unataka kwenda gerezani? Mimi nadhani mama, mimi nimechoka. Usifikiri ule mtoto ni mjinga, usifikiri ule mtoto hana anachokijua. Anajua kila kitu ulichomfanyia baba yake. Kuwa makini mama, itakuponza na utaumia. Hakuna mtu mwingine ambaye utakayemuingiza kwenye matatizo zaidi yangu mimi, hayupo.
Hivi nikuulize Flora, unanifundisha namna ya kuishi? Unanifundisha namna ya kumjibu yule takataka? Atanifanya nini? Atanifanya kitu gani? Ameshaamua kuondoka. Wewe ndio uliyeniingiza katika matatizo yote haya, kwa sababu kama sio wewe ulichukua zile hati, leo hii mimi ningekuwa na hati zangu na nina uhakika wa nyumba yangu. Lakini kata katoto kadogo kanakuja kunitunishia misuli kwamba kanataka kuuza nyumba, halafu nakuja kuniambia upumbavu hapa, unanieleza ujinga. Flora, usinikwaze zaidi.
Sijui nitaweza kukwambia kitu gani mama uweze kuelewa, kwa sababu umekuwa ni mtu usiyeelewa kabisa. Hizo hati huwezi kuzipata tena, hati zimeshaenda kwa mwanasheria. Unatakiwa uliweke hilo katika kichwa chako. Unachotakiwa ni kutengeneza mahusiano mazuri baina yako wewe na Ruthi, iwapo unataka kuendelea kukaa hapa. Lakini kama nimemleta Ruthi, umeshindwa kukaa na kuzungumza naye mama, kukaa tu na kuzungumza naye vizuri, unasema mimi nimekuingiza kwenye matatizo. Yapi mama? Haya matatizo ambayo tuko nayo, wewe ndio ulikuwa sababu, na bado hujataka kubadilika hata kidogo. Mama, sikuua mimi, uliua wewe. Kwa hiyo mama, chunga sana.
Hivi unaweza kufunga mdomo? Unaweza kufunga mdomo? Yaani hata kufikiria vizuri siwezi kufikiria kwa sababu ya upumbavu wako. Umeniingiza katika hizi shida alafu unaniambia upuuzi kabisa. Wewe ni mtoto wa nani wewe? Ni nani aliyekuzaa? Mimi ni mama yako niliyekuzaa? Unasubutu kabisa kuniita mimi mama yako? Nakwambia Flora, labda ukatafute mama ya mwingine. Mimi na wewe kwa sasa hatuna mahusiano yoyote. Hatuna mahusiano yoyote. Mjinga mkubwa wewe. Huna akili timamu kabisa. Huna akili hata kidogo. Unaniletea upumbavu hapa. Toka!
Mimi nitatoka mama, lakini tambua hicho ulichokifanya utakijutia katika maisha yako yote.
Hati na wewe ni nani? Na wewe ni nani umesimama hapa masaa yote kama vile ni mti uliooteshwa? Ah, ukavaa ukapendeza, umekuja. Wewe ni nani? Nani aliyekutuma hapa? Kuna msiba hapa umesikia? Eti wewe kiparangoto.
Sasa mama mkwe, mbona unapiga kelele namna hiyo? Wewe si una mtoto wa kiume?
Mama mkwe, mama mkwe ni nani? Unamwita nani mama mkwe? Unawenda wazimu wewe kichwani wako. Nina mtoto wa kiume. Nilikwambia mtoto wa kiume umemwona wapi? Umemwona wapi? Sikiliza nikwambie binti, kama ni Anani amekuleta hapa nyumbani, amekudanganya kwamba eti kuna mama yake anakuja tu anapokea misukule na mizoga nyumbani kwake. Hapa sio sehemu ya kuja, kwa sababu mimi nimeshajionea vitu na wala hata siwezi kupokea mwanamke mwingine hapa alipo. Ameua, amenyonga mtoto wake mwenyewe, alafu naleta upumbavu gani hapa?
Amenyonga mtu na mimi sasa nataka nimunyonge yeye. Mimi hapa siondoki kwa sababu yani ameniambia kwamba atanioa. Hebu angalia namna nilivyotuumia muda mrefu kuweza kujiremba, alafu unaniambia tu niondoke hivyo? Yani hata Anani hajaniona. Hebu mwambie bwana yule msichana aliniita jina la kwamba mimi ni mzuri, mimi navutia. Yani hadi nimejipaka mamoko hapo. Nimeenda nikajipaka mamoko hapo, nikakaa vizuri. Alafu nasema nini? Niondoke.
Wewe siwezi kuondoka. Nitie Anani wangu.
Kibo, kiru, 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 kiru. Hata unasema nini? Uondoki, ni nyumbani kwako hapa. Ni nyumbani kwako hapa nikuulize. Unawanda wazimu wewe. Sikiliza nikwambie binti. Kabla sijachukua panga nikashusha hiyo masikio hapo chini. Kabla sijakatia hiyo kichwa hapo chini. Sijui ni wapi ulikutana na Anan. Sijui ni wapi alipokudanganya. Sijui kama amesha mega akapekechua hiyo chapati na kuondoka nayo. Sitaki kujua. Kama ulikabidhi hicho kitumbua akakinyafua nyafua. Sitaki kujua, lakini hapa nyumbani kwangu hakai mtu anaitwa Anan. Na hapa nakaa mwenyewe na sitaki mwanamke yoyote hapa.
Mama mzee, kumbe unaweza kuruka. Unaruka huku na kule Jackie, najionea maajabu mjini watu wanaruka. Hata wazee. Mama mzee, kitumbua ni wapi natembea nayo? Sasa kumbe natembea na kitumbua, natembea na chapati na hata sijui. Kanikoroge basi chai mimi niweze kuchukua hicho kitumbua na chapati niweze kula. Ni chapati gani? Mama mzee, unajua huko nilikotoka ni safari ndefu. Hebu nenda kanipe chakula bwana. Wacha kupiga kelele, mko ameshakuja. Ni vigelegele tu vinatakiwa. Ali, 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 ali. Alafu mimi sijui kukataliwa. Alinipenda mwenyewe, sijawahi kupendwa, sijawahi kusifiwa. Nikaambiwa nina shingo ndefu kama twiga. Yaani Jackie, nina shingo ndefu kama twiga. Mjini kumewamba.
Hivi wewe unanielewa kitu ninachokiongea? Unanielewa kitu ninachokiongea? Umeelewa nini? Eti binti, hebu niambie umeelewa nini? Maanake mimi naongea vitu vingine, wewe unaongea vitu vingine.
Hivi nikuuliza Sia, una matatizo gani? Ni nini shida yako? Kwa nini kila mtu ana complain kuhusiana na wewe? Wewe ni mwanamke gani ambaye usiyekuwa na adabu? Mjomba amekuja hapa, ni mjomba wangu. Kwa nini unakuwa ukimsumbua kila wakati na kumtolea maneno machafu? Nimemuuliza mpaka mlinzi mwenyewe amesema ameshangaa. Why are you doing that? Eti, kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini unafanya hivyo?
Kiukweli mume wangu, hii familia yako hainipendi hata kidogo. Na sio kwamba eti nimefanya makosa. Huyo mjomba wako mwenyewe alianza kunitukana. Unajua huyo mlinzi mwenyewe hakujua wakati mjomba wako ananitukana. Nilikuwa pale, yani nilikuwa kama nimepoteza nguvu. Sina kitu chochote, yani mtu anakutukana tu bila sababu. Nilijiona kama vile mtu ambaye nisiyekuwa na mtu wa kunitetea, niliamua kupambana. Ndio kweli unasema kwamba mimi nimemtukana.
Hebu nyamaza we mwanamke, kwa sababu nakujua. You are very stupid. Nikikuelekeza kitu unisikilizi. Hakuna kitu chochote kinachoingia katika kichwa chako. Kila mtu ana complain kuhusiana na wewe. Ingekuwa ni mtu mmoja kweli, lakini kila mtu katika hii nyumba hutaki aishi kwa amani. Sia, leo ni mara ya kwanza na ya mwisho. Ikijitokeza tena hivi, tena hivi, utakuwa sio mke wangu tena. Ni bora niishi na watoto wangu tu.
Yaani mume wangu unataka kunigombeza kwa sababu ya ndugu zako jamani, ndugu ambao wamekuja wananipiga vita. Hebu mwangalie dada yako, kila kitu ninachomwambia labda hichi hakiwezekaniki, tunaweza tukakaa tukafanya mazungumzo, ndicho anachokifanya jamani. Nikikwambia hata una chochote unachokifanya. Huyo mjomba wako yani alifikia hatua hadi akanivuta wigi langu, wigi kidogo nianguke chini, lakini nikalinyaka. Mume wangu, hebu ongea na mjomba wako, atakuwa ananitaka.
Mjomba wangu anakutaka wewe? Are you okay? Wewe una kichaa? Hicho kichaa sitaki kukisikia Sia. Niko serious. Ikijitokeza tena nitakuvunja hicho kichwa na utaondoka katika nyumba yangu. Na kitu kingine ambacho nataka kifanyike, nataka ukamwombe msamaha mjomba wangu, muombe msamaha dada yangu, na muombe msamaha mwanangu Cindy kwa yote uliyomfanyia leo na wala sio kesho.
Yaani Nesto, tuseme kwamba wewe una mpenzi jamani. Maanake muda mwingi unapotezea hapa. Yaani hata dadako mwenyewe kashakushinda ujanja. Anaondoka anaenda kwenye vitu vyake, anajua kabisa wewe utakuwepo tu hapa, una mahali pa kwenda. Nestor na wewe. Hebu nialike basi hata kwako siku moja. Nije tukae hata tupige story tu jamani. Eti Nestor. Manake huu unaonekana huu mpweke sana. Tupo watu wa kukuliwaza.
Casablanca, umeshindwa kumliwaza baba yangu, utaniweza mimi? Manake huko ulikokuwa unaelekeana na baba yangu ni kwenda kuliwazana. Hebu niambie, mlifikishana wapi na ule mzee? Yaani mpaka unamparamia mzee wangu, bado tena na kwangu unakuja. Mimi sidanganyiki.
Na wajua watoto wa mjini nyinyi, tarehe za mshahara hizi zimeanza kunukia. Unaanza kujidai kama vile una mapenzi tele na mimi, unanionea huruma. Yaani uache kujionea huruma wewe, uanze kunionea huruma mimi eh?
Jamani wewe Nestori, babako nilikuwa nimpe kitu gani jamani? Babako yeye alikuwa amekaa tu hapa, babako alikuwa ni kama mshauri, lakini kumbe mshauri mwenyewe asiyekuwa na kitu chochote. Yaani akanidanganya mimi nikakopa hadi nauli. Nimeenda kule yani kaniharibia ratiba zangu kama nini. Kumbe hana maisha, hana chochote. Yaani, lakini mi naomba uweze kunisaidia Nestori bwana. Tafadhali nisaidie. Eh? Mi mwenyewe nasikia baridi.
Hiyo baridi tafuta mahali pa kuitolea. Na kama Casablanca unafikiri kwamba mimi nitalipa ile nauli ulioenda nayo kule kijijini kwetu, kiukweli sikukutuma. Ulienda mwenyewe kwa mapenzi yako. Na kama ulikuwa unataka kuolewa na mzee, ungebaki pale akuoe, kwa sababu labda angekuwa amepunguza pombe. Mm? Umesikia Casablanca? Mimi sidanganyiki na wala sio mtoto mdogo. Tafuta mtu mwingine wa kuweza kulipa hilo deni, lakini sio mimi Nestori. Mimi nimekuja mjini kujitafuta kama ulivyoona maisha ya kwetu yananisubiri mimi nikabadilishe mazingira.
Ila we baili jamani.
Naona leo umepona na umeweza kuvaa wigi. Hivyo Riani, ulifikiri kwamba unamdanganya nani? Huo mchezo wako uliokuwa unacheza, ulikuwa unafikiri kwamba ni nani asiyeujua huo mchezo? Najua kwamba wewe na mama mlikaa, mkapanga, mkaamua kutuchezea akili kwamba umeumia, kana kwamba sisi tulikuwa tuone maumivu ambayo umeumia wewe. Eh? Rian, hicho unachokitafuta siku utakipata na hakitokuwa kizuri. Weka hilo katika akili yako. Nakwambia tena.
Hivi una matatizo gani kakangu? Mtu hawezi kupona? Ina maana ningebaki tu na ile bandage na wakati najisikia shingo yangu imeshakuwa vizuri. Nimeenda kulitoa. Naendelea vizuri kwa sasa. Ina maana nisingetakiwa nivae wigi? Ningetakiwa nivae nini kakangu? Eti daktari. Sikiza nikwambie Robert, wewe sio daktari peke yako. Wapo madaktari wengine. Nimeonekana nimepona sasa hivi, naweza kufanya chochote ninachokitaka. Sasa sijui unachoshangaa ni nini? Mimi na mama tulipanga kitu gani? Ulikuwepo katika mipango yetu? Eti bro.
Ulikuwa unaumwa na nini wewe, muongo mkubwa wewe? Ulikuwa unamlaghai tu baba. Ulikuwa unamlaghai mzee ili aweze kukununulia gari na aweze kukupatia pesa. Huna kazi yoyote unayoifanya, unataka gari, utalihudumia na nini eh? Unataka ukanywe pombe gari? Sikiliza nikwambie Rian, usipobadilika, angalia katika haya maisha utakuja kubaki mwenyewe, kwa sababu hata huyo mama anayesapoti ujinga wako, kuna kipindi itafika atachoka, atanyosha mikono juu. Usilete upuuzi hapa. Wakati nakuelekeza kitu unatakiwa ufikirie. Mimi ni kakako mkubwa, najali maisha yako wewe ya baadaye.
Sidhani kama nahitaji wewe uweze kujali maisha yangu. Wewe ukijali ya kwako inatosha. Kaka Robert, wewe na baba ni mapatna wakubwa. Baba anakupatia kila kitu. Lakini wakati mimi baba alipochukua pesa zote katika akaunti yangu alipoisitisha, sikuona mtu ambaye amesimama kindakindaki na kwenda kunitetea zaidi ya mama peke yake. Sindi alivyokuja akapatiwa gari, sijaona mtu yoyote ambaye ameweza kunitetea. Alafu unaniambia nini kaka Robert? Wewe unanijali mimi? Unanijali kwa vipi? Unakijali kile kimwanamke chako masikini ambacho kilikuwa kiausigeli cha hapa nyumbani. Unamjali nani mwingine? Si ndio pesa zako unapomalizia kule?
Nitakuzaba kofi wewe mtoto, nitakuzaba makofi. Shika adabu yako, pumbavu mkubwa wewe. Yule sio kimwanamke changu, yule mwanamke amekuzidi akili na kila kitu. Una ubongo wa kuku wewe, tena bora hata kuku. Huna akili hata kidogo, zero brain. Hivi nikuulize, wewe una mpango gani katika maisha yako? Ina maana umeridhika na hivi visamaki unavyoviuza? Unafikiri hivyo visamaki vinaweza vikatufikisha katika maisha ambayo unayataka? Mimi nataka kuishi maisha mazuri. Nataka nikae katika nyumba nzuri na kubwa ambayo ina nafasi. Nimechoka kuishi kwenye nyumba moja, kila kitu nakiona, yaani kama naishi store, huku nyumba, huku vinguo, huku vyombo, huku nini. Hiyo ni nini sasa? Sikiliza nikwambie, kama hutonisikiliza mimi na wewe nadhani nitafika mahali nitachoka, nitachoka. Mwenye shombo ya visamaki wewe. Ai, Jamila, mbona afikia mbali namna hiyo tena wantusi jamani? Visamaki mimi ndo halali yangu, kikubwa cha mtu mie cha nini? Mie wizi siwezi, na nishakwambia kama ni zile pesa zako za haramu mie kuzitumia sitaki. Kesho na kesho kutwa mamako aje antukane, wewe antukane, lakini mimi nimeridhika na kila kitu changu Jamila. Kama wewe hujanipenda vile mie nilivyo, basi waweza sogea kwa kijana mwingine atakuwa amekuvutia zaidi. Yaani wewe bwana, kila kitu chako kimelala, yaani hata unge yako yenyewe imelala. Changamka.
Changamka Jordan, mimi nakutakia maisha mazuri. Nimekupenda wewe. Mwanamke kama mimi kujitolea mpaka nafukuzwa nyumbani kwetu kuja kuishi na wewe katika hiki kijumba chako kimoja, kichumba kimoja, unalala na mali zako zote mpaka mtungi wa gesi. Vipi bwana eh? Sikiliza nikwambie Jordan, mimi sijaja kwako kuchakaa, nimekuja ili niweze kuishi vizuri. Kwetu nilikuwa na maisha mazuri kuliko hata hapa, maanake hata ya kesho yake siioni.
Sasa weye nkuulize swali, pesa hauna, pesa unayo. We unaweza fanya chochote unachotaka, lakini mie katika pesa wizi sitaki kutia mikono mie. Mie namwamini Mwenyezi Mungu na naamini kama Mwenyezi Mungu hajanijalia riziki, maanake sio wakati wangu huo kupata. Bado nansubiri andondoshe riziki katika mikono yangu, basi nchukue niende nayo. Lakini kama weye waona na kukwamisha au na kuchelewesha, basi wewe waweza songa mbele, mi sina tatizo, nakupenda, lakini sasa siwezi kufanya unachotaka. Maana yake nini? Hatuwezi kugombana kila wakati, Jamila.
Hivi wewe ungekuwa una dhambi kweli, ungekuwa hivyo ulivyo? Sikiliza nikwambie wewe, maisha hayahitaji hivyo unavyoenda. Utakufa na umaskini wako.